Finally, brethren, be strong in the Lord and in the power of his might, so that you may be able to stand in the evil day. For we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, powers, rulers of this present darkness, and powers and wickedness in high places. So mashindano yetu, where we need to build our faith, it is because our battle is not against human beings. We are fighting against principalities, powers, rulers, wickedness in high places, and that we may be able to stand in the evil day. Baada ya kupigana zile vita, tuwe na uwezo wa kusimama. Baadhi yetu hapa tumetoka katika familia ambazo ziko na urogi. Yaani unapata ya kwamba umezaliwa katika mboma ambao ulianza kurogwa siku ile uliingia duniani. Unapata ya kwamba yale madhabahu ya giza uliyapata pale yalianza kukusumbua katika siku ile ulizaliwa. Na kwa hivyo vita yako haupigani na mtu. Na ndio naambianga watu, tukisema mchawi lazima akufe, huwa hata hatumaanishi mtu. Tunamaanishanga ya kwamba huo uchawi wake lazima ufike mwisho. Because to die, it is to stop. It is to put something into a full stop. So wakati tunasema roho ya uchawi, tunakemea roho ya uchawi na tunasema mchawi lazima atakufa, we might not necessarily mean the death of a human being. We are talking about the stopping of that witchcraft, the stopping of evil forces that are working against your life. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hata mrogi naye hakikufa, hakuna makosa, kwa sababu naye amekula wengi. Kwa sababu kuna warogi wengine mpaka wanakula watu nyama. Biblia yenyewe inasema anayetaka kunywa damu yako atakunywa damu yake, na anaotaka kula nyama yako atakula nyama yake. Kwa hivyo inamaanisha kuna wale wanakunywa watu damu na kuna wale ambao wanakula nyama ya watu. Kwa hivyo unaweza ukajipata katika maisha umewekewa roho ya kukukula nyama. Unawekwa pepo. Unajua kuna magonjwa mengine ni ya kukula nyama ya mtu na kufanya ukue mfu ukitembea. For example, kansa ni pepo, ni roho. Maana kila ugonjwa uko na roho yake. Kuna kansa ambao ni ugonjwa, kuna kansa ambaye ni roho, ni pepo, ni demon. Mtu anarogwa. Unajua zamani ulikuwa unaona hata mpaka waleo wanatega, lakini unaenda kwa makutano ya barabara, mtu anaona ako na ugonjwa, anachukua pesa, anapaka ile ugonjwa na anaitamkia. Yule atakayechukua hiyo pesa atangojeka huu ugonjwa niliye nao, na inaprogramiwa na inaenda inawekwa kwa makutano. Mwenye ataokota hiyo pesa atangojeka hiyo ugonjwa. Bwana asifiwe. Wangapi umewahi sikia hiyo story ya kuokota pesa na unangojeka? Wale mmezaliwa Nairobi mnaweza kuwa hamuelewi sana. Sisi wenye tumezaliwa kijijini tunaelewa maneno. Bwana asifiwe. So kama ugonjwa inaweza wekwa kwa pesa na ikaenda ikawekwa kwa makutano ya barabara na unaokota. Na ukienda kuokota unaokota na kweli unangojeka.
That is why nasema ya kwamba kuna magonjwa ambao si magonjwa, ni roho. Ni roho, maana ni maneno yametamkwa, yametamkiwa hiyo pesa. Yeyote atakaye kuokota naye aende na hii ugonjwa. Bwana asifiwe. Hata wakati Gehazi alichukua pesa kutoka kwa Naaman, ukoma wa Naaman ulihama kwa Naaman ukakuja kwa nani? Kwa Gehazi. Kwa hivyo kuna zingine unaweza sema ni ugonjwa, na kuna watu wako hospitali si wagonjwa. Hapana, it is an evil sermon. It is an evil programming. Ni mtu ameprogramu ugonjwa akauweka ndani ya mtu. Hata mtu anaweza vaa kiatu yako, avae kiatu yako tu namna hii na aseme hiyo mguu yake ianze kuwa na mashida. Unaanza kuwashwa kidogo, unawashwa, unajikuna, unajikuna, unajikuna kidogo, inatoka kidonda kidogo, inakuwa kidonda dugu, inakuwa kidonda iponangi. Mimi nimekutana na watu, wewe unasikia mtu anaambiwa hospitali uko na sukari, hii kidonda ni ya sukari. Sio sukari, ni mapepo yanakula nyama yako. Inua mikono yako, sema washindwe. Inua mikono vizuri, sema washindwe. Sema wanaotaka kula nyama yangu, ninawaamuru wakule nyama yao. Mimi sitakuliwa na wachawi na waganga na wafunga majini kwa jina la Yesu. So they can program something. They can program a disease. They can program poverty. Unaweza, wacha nikwambie, unaweza programiwa umaskini. Siku ya Sunday nilikuwa naeleza hapa kuhusu mzee fulani ambaye alikuwa na kampuni ya kupatiana security kwa VIPs. Na huyu jamaa akawa ameendelea vizuri sana. Lakini wakati ikafika, rafiki yake akamkopa 200,000. Lakini katika akili yake akauliza, this man is not only a millionaire, is a billionaire. Kwa sababu matajiri hujuana kwa viwango vyao. Wanasema Waswahili hujuana kwa vilemba. Yaani hawa ni matajiri wanajuana, ni marafiki. So akampigia simu, jamaa alikuwa amebeba pesa yake kwa buti ya gari. So akachukua kibunda kimoja cha 200,000. Lakini katika roho yake anajiuliza, this man is a billionaire. Sasa hii ni pesa gapi? Ni pesa gani ananikopa? So jamaa akaenda akapatia ule jamaa, lakini wakati anampatia akaweka alama ile pesa kwa alama kidogo kidogo zenye hazionekani, na akamwambia, rafiki yangu usijali, baada ya wiki mbili nitakurudishia pesa yako. Na kweli, true to his word and his promise, after 2 weeks alimrudishia, lakini ile pesa ni ile ile yenye alikuwa amepeana. Hiyo kibunda tu. Jamaa akaangalia, na kwa sababu si mtu wa mambo ya roho ama haelewi mambo ya Mungu sana, wakati alirudishiwa hiyo pesa akaona ni hiyo, alistuka na akaenda pale Kenyatta Avenue, akaenda akadeposit hiyo pesa kwa akaunti yake ya Standard Chartered. Alipo deposit hiyo pesa, hiyo akaunti yake moja ilikuwa na 60 something million. So jamaa akawa na safari ya kwenda kule China. Jamaa akapanda ndege na akaenda. Lakini akiwa kule akaona wamama anayewajua kutoka nyumbani kwa ndoto. Sasa hiyo amelala, akaona kabisa wamama anayewajua majirani kabisa, wamebeba viondo, kama vile kule Western viondo vinabebwa, mtu ashikilii, lakini anaenda tu straight vizuri. So akaona wamefika, wakamuongelesha kwa lugha ya mama kabisa, wakamuongelesha, wakaongea kabisa kabisa, wakaongea Kiluhya kabisa. Halafu wakamwambia hii mzigo ni yako.
Akaona amepokea kiondo ya kwanza. Kidogo kidogo amepokea kiondo ya pili. Baada ya kumaliza kupokea vile viondo zenye wamama hawa walikuwa wamebeba, akazinduka kutoka kwa usingizi, akaamuka. Lakini katika kuamuka, aliamuka akiwa mgonjwa. Lakini kulala, alilala akiwa sawa. So akatibiwa tibiwa kule kidogo kidogo, akaona wacha arudi nyumbani. Akarudi nyumbani. Akipata nafuu, bibi anangojeka. Bibi akipata nafuu, mtoto anangojeka. Mtoto wa kwanza akimaliza kupata nafuu, mwenzake, yani hivyo ile pesa yake ilikuliwa na ugonjwa. Kuna siku alienda kwa ATM akaweka hivi. Unajua ni kule hospitali unatibiwa una swipe. Unatibiwa una swipe. Wewe hata ufikiri sana. Mungu akupatie kadi ya kuswipe. Sema amen. Ukiingia kwa supermarket una swipe. Ukiingia petrol station unawaambia the card is here, wanakuwekea. Swipe. Story inaisha. Jamaa akaswipe, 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 hospitali swipe. Siku moja akawa gari yake imeisha mafuta. Akaenda kwa ATM kutoa pesa. Aliingiza hiyo card kufinya ikameza. Akaingia pale ndani akiwa mkali sana. Hey, kwa nini ATM yako inameza kadi yangu? Akaambiwa ndugu tulia. Akapewa kahawa akakunywa. Mungu akupatie akaunti yenye unaweza pewa kahawa, si ya kupanga laini. Tuseme amen tena. Unajua nikwambiaka kusema amen ni kumaanisha ikuwe hivyo. Sema amen. So jamaa akapewa kahawa, akaketi hapo, anasoma gazeti hapo, aangaliliwe. Kuangaliwa akaambiwa hii akaunti yako imebakisha minimum balance. Yaani yenye huwezi toa lakini iko kwa akaunti yako. Akasema how? Akapewa statement. Jamaa akapata pesa hakuna. Yaani unaongea kuhusu 60 something million zimekuliwa, na hiyo ni akaunti moja. Na bado alikuwa na insurance. Kila kitu imeisha, ugonjwa mmoja. That is why naambianga watu hakuna tajiri huku duniani ambaye hawezi omba omba akitupiwa mshale wa uchawi. You can be reduced to nothing, and that is why madhabahu ya Mungu yakikuinua, kaa katika madhabahu. Sema amen. Sema amen. So jamaa wakati anakuja na kagari hapo kama Mercedes C200. Saa hiyo jamaa anasema amewekewa mafuta ya 200. Can you imagine mtu ameweka Mercedes kwa petrol station akunywe shilingi 200? Mimi nikwambiaka kwa maisha yangu, mimi si tajiri vile, lakini ni tajiri kwa neema ya Mungu. Lakini kuna mafuta nilisema gari yangu haitawahi kunywa. Kama hakuna basi afadhali niende mguu ama nipande matatu kuliko kwenda kusimamisha gari hapo ikunywange 200. Ule ni Mercedes Benz C200. Saa hiyo ni kuomba, ameomba rafiki yake, maana anaona ungumu wa kwenda mguu. Jamaa saa hiyo amepigia, kuna jamaa mmoja mkubwa sana kwa serikali hii saa hii. Siku hizo jamaa alikuanga ni assistant minister, lakini saa hii ni mtu mkubwa. Sitaki kusema anashika cheo gani juu utamjua, na sitaki kusema jina lake, si vizuri. Sasa madharau, wakati mtu ameishiwa ndio unajuanga marafiki zako. Niona kagari kameandikwa hapo nyuma, ishiwa ujue mke wako. Na wewe ishiwa ujue marafiki zako. Sema sitaishiwa. Ongea kwa nguvu, sema sitaishiwa. Kuna wanawake wengine ukiishiwa unaona na kuangalia hivi kama cartoon. Unamuongelesha unaona hataki mambo yako. Na huyu ndio alikuwa anakuita sweetheart, honey, majina yote, babes. Hey, ishiwa. Ishiwa ujue wewe ni babes kabisa, wewe ni mtoto. Sasa unaona huyu jamaa ametumiwa 200 akakuja aombewe. The following day Jamaa akaja tena kuombewa, ako na BMW. Na sasa tukiongea analia, ananiambia pastor, I feel so sorry. Life imenipeleka, life is so unfair. Mimi sina kitu. Na unajua saa hiyo mimi sikuwa na gari. Jamaa anasema sasa mimi naendesha gari kama hii, na hii ni gari ya kwenda kwa shopping na wafanyikazi, hata si ya bibi yangu. Mimi naendeshanga ma Range Rover, eh? Sasa saa hiyo anaendesha tu gari tule hatuna maana kulingana na yeye, kama Mercedes kale ni gari haina maana, BMW ni kagari hakana maana. Na mimi saa hiyo sina gari. Naomba hapo kwa roho nasema shakaluta palatushi alibana. Mungu siunguse huyu jamaa, aache hii gari hapa. Ai, lakini unfortunately hakunguzwa. Alienda nako. Praise the Lord. Ninakuombea Mungu akuweke juu na ukae juu katika jina la Yesu. Praise the Lord. So, unaona huyu mtu alitumiwa pepo la magonjwa. Pepo la magonjwa. Na ukiangalia katika Biblia, Job, hiyo ndio ugonjwa alitumiwa. Alitumiwa number 1, pepo la kukula watoto wake. Number 2, kumaliza mali yake. Number 3, ya magonjwa. Biblia inasema akangojeka, akachukua kigae cha nyungu akaanza kujikuna, kujikuna. Maandiko anasema ikafika mahali akamjua mke wake. Mke wake akamwambia, wewe bado unaendelea na hii Mungu, utukana yeye, laani yeye, ukufe. Mimi nashangaanga huyu bibi yake hakusema tukufe. Anasema ukufe kwa sababu umekuwa useless. Wanaume wale wako hapa na waombea hamtaishiwa. Una nondi nondi ama una sema amen vizuri. Hebu sema amen tena. Mungu akikuinua kaa juu. Nasema Mungu akikuinua pasiwa kukuleta chini katika jina la Yesu. Sema amen. Wewe unaona bibi yake ameona huyu amekuwa useless. Anaangalia hivi anasema sasa huyu ni mwanaume wa aina gani? Eh? Kazi yake hapa ni kushinda akijikuna kuna hapa. Na jamaa alikuwa tajiri. That is why nasemaga hakuna maskini hawezi inuka wala hakuna tajiri hawezi kuishiwa. Mapepo yakipata nafasi katika maisha ya mwanadamu yanaweza kukufanya bure. Sema sio mimi. Ongea kwa nguvu, sema sio mimi. So ni lazima uwe na imani. That is why nimeongea sana kuhusu imani ya kupokea kutoka kwa Mungu. Imani ya kupokea vitu zako kutoka kwa Mungu. Imani ya kupokea baraka, ukombozi, ushindi katika maisha. Mungu akupatie neema ya kupokea baraka, maana mimi najua our God is able. Sema amen. Sema my God is able to bless my life. Sema my God is able to bless my life in the name of Jesus. Now, let's go to the book of Ezekiel chapter 16. Tuone kitu hapo. Ezekiel chapter 16 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari ni ile wa 11. Tunaona ya kwamba Israeli amekuwa na changamoto. Na ukumbuke Israeli ni familia ya Yakobo. Maana Mungu alipobariki Yakobo alimwambia kutoka leo hautaitwa Yakobo, kuanzia leo utaitwa Israeli. Maana yake umebarikiwa. Praise the Lord. Praise the Lord. So Israel akawa na changamoto. Changamoto yake ikawa ni rejection. Changamoto ya Israeli ikakuwa ni rejection. And nobody could care for him. But everyone was passing him. Kila mmoja alikuwa anampita tu. Rejection. Roho ya kukataliwa. Ninakuombea kutoka leo, Watu wote ambao ni wa faida wakuja katika maisha yako. Na kila mlango ambao umembisha ukaambiwa hatuna nafasi kwa sasa, saa hii Mungu akufungulie mlango hiyo. Sema amen. Na mlango uliye bora zaidi katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuanzia mstari wa kwanza Mungu anamtokea nabii Ezekieli kama vile amenitokea leo, na akaniambia ongea na watu hawa na waambie ya kwamba miaka na masiku ya kukataliwa na kuonewa na kupoteza vitu vyao imefika mwisho. Sema amen. So Ezekieli akaambiwa na Mungu, tatizo ya Yerusalemu ni hili, kwamba mama yake alikuwa ni Muhiti na baba yake alikuwa ni Muamori. Mama yake alikuwa ni Muhiti na baba alikuwa ni Muamori. Hawa ni watu ambao walikuwa na changamoto ya misingi yao. Misingi yao ilikuwa na laana. Na kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba ikawa alipozaliwa hakuna mtu alimpata nini? Alimsaidia. Why? Because he and inherited the spirit of rejection. That is why nimesema pande ile mama amezaliwa na pande ile baba amezaliwa, unatakiwa uombe kabisa ya kwamba licha ya kuwa utapokea sura yao, licha ya kuwa utapokea rangi yao, ya kwamba hautapokea maroho mabaya yanayesumbua hiyo boma. Ni sawa kupokea sura, lakini makosa kupokea the failures. Badala ya success unapokea failures. That is why unaona unakuta mtu amesoma, ana makaratasi, lakini amekuwa bure. Let me tell you, unajua mimi huwa niko na program ya kuongelesha watu wale wamelemewa na madawa za kulevya, wamelemewa na pombe, bangi, sigara, those addicted men and women. And let me tell you, hawa watu hapa wako sawa. Mimi nikikutolea, juzi nimerekodi jamaa moja hapa, kizungu ile anaongea my friend, lakini huyo mtu amelemewa na pombe, hata kuoga ni changamoto. Huyo mtu ana familia huyo, lakini mtu anaelewa very sharp, mkiongea hivi very constructive, lakini mtu amelemewa, yaani hawezi kaa na boma, hawezi hata kuoga. Kuoga yenyewe maji tu hivi. Ai. Hao ni wale watu wakienda kwa bafu, aende kwa bafu hivi, ashike maji hivi ajirushie, anarusha wanapitana, anashika tena anarusha wanapitana. Kama jamaa moja siku moja alinitembeleanga, na siku hiyo nilikuwa naishi kwa nyumba za kusafiri kuoga. Unajua hizo nyumba unakujipondoa towel na unabeba karai na unaekelea kitu ya kujisugua hapa. Sasa unaenda kuogea mwisho ya plot pande ile. Sasa nikapelekea huyo jamaa maji, amenitembelea. Sasa kulikuwa na baridi, akaenda akanguza maji hivi. Ai, akasikia vile iko na baridi. Akasema wewe maji, nitaoga na wewe siku moja. Akajipanguza hapa macho hivi na akavaa akakuja. Sasa jamaa anamuuliza, kwani kumeendaje maji bado imejaa? Kwanza nilimuuliza kwani umeoga haraka aje? Akasema hiyo haraka haraka. Wale wa jamaa wa kupanguza hapa na kujipanguza makwapa hivi. Sasa jamaa akaniambia nimesikia hiyo baridi. Ai. Nikaona haitawezekana kuoga. So naye huyu ni mtu very sharp.
Ukiongea naye mnaongea, yaani unaona mtu ako na akili, lakini huyo mtu ameshikwa mateka, kwa sababu unaweza pata mtu amekunywishwa pombe na mapepo. Mungu atusaidie. Praise the Lord. Kwa hivyo unapata ya kwamba kuna watu wanatupiwa maroho. Sasa huyu alitupiwa roho ya kukataliwa. So God lifted Israel. God lifted Jerusalem from rejection, cleaned her, clothed her, and established a covenant with her. Angalia hapo mstari wa pili, Biblia inasema, and as for thy nativity, in the day thou wast born, thy navel was not cut, neither was thou washed in water to supple thee. Thou wast not sorted to at all, nor swaddled at all. None of I pitied thee to do any of this unto thee, to have compassion upon thee, but thou wast cast out in the open field to the loathing of thy person in the day that thou wast born. And when I passed by thee, and I saw thee polluted in thy own blood, I said unto thee, when thou wast in thy blood, live. Yea, I said unto thee, when thou wast in thy blood, live. I have caused thee to multiply as a bird of the field, and thou hast increased and waxen great, and thou art come to excellent ornaments. Thy breasts are fashioned, and thine hair is grown, whereas thou wast naked and bare. Now, so ukiangalia hapo utaona ya kwamba God lifted him. God lifted Jerusalem from rejection, cleansed her, clothed her, and established a covenant with her. And this is a picture of every believer before Christ. Kila mmoja wetu kabla hatujaokoka, unapata ya kwamba bado dhambi imetulemea. Laana iko na nguvu juu yetu. Madhabahu ya giza yako juu yetu na hayasikii kutuachilia. Lakini unapopokea Kristo Yesu, unapewa mamlaka ya kukaa juu ya mapepo, uchawi na uganga. Lakini lazima ukatae kuwa muoga, kwa sababu kuna watu wengine wao wako na roho ya kuogopa, kuogopa shetani, kuogopa mchawi, kuogopa mtu wa majini. Hata akikuambia tutaonana, tutaonana, unaogopa. So lazima uelewe ya kwamba God is able to deliver you from every foundational battle, ile vita ya foundation yako, kama vile alideliver Jerusalem, akamuosha, akamsafisha, akamsimamisha tena, na akawa na uwezo wa kufanya mambo yake. But it takes faith. Inahitaji kuwa na imani. Imani ni kuamini neno la Mungu zaidi ya hali yako. Faith is believing God's word above your situations. Kuangalia maisha yako na useme ya kwamba my situation is not stronger than my God. Hali yangu si ngumu kuliko, yani haina uwezo kuliko Mungu ambao ninamwamini. Believe God. Believe in his promises. Praise the Lord. Again, faith is trusting God's power above Satan's power. Inawezekana ulizaliwa na ukapata kwenu jinsi mapepo yanatorment watu, yanaoppress watu, yamekalia watu na umasikini, magonjwa ya ukoo, mapepo ambao hayaruhusu ndoa kusimama. Baada Kuna watu kama generation hii tuko nayo saa hii haiko serious karibu na kila kitu. Yes. And they are not serious na mambo mengi. Kwanza ndoa imekuwa shida, challenge kubwa kabisa. People are not serious. Unapata mwanaume na mwanamke hawako serious. Yaani hata hakuna kitu wanapanga. They are just there. Tuishiishi, tujaribu, ikikataa tuachane. Nako unapata hey, napata kabisa ya kwamba na ni mtu unaona ana akili lakini afikirii maisha yake. You know, there are a lot of risks ambazo zinakuja na marriage. Mojawapo unaweza letewa ugonjwa na mtu. Number two, kuna ma responsibilities ambazo ukicheza zinaweza kukuzungusha pahali pamoja hivi. And by the time unafunguka akili, umepotezewa muda wako kabisa. So you must trust God above Satan's power. Hiyo pepo ambayo inakataanga watu wa kwenu wakifaulu katika marriage, uamini Mungu katika jina la Yesu, nitakuwa mtu wa kwanza kukua na uwezo wa kukaa na familia yangu vizuri. Sema amen. Sema amen. Sema nitakaa na familia yangu vizuri. In the name of Jesus. Sema haijalishi yale maroho yanakataa watu wetu kukaa vyema na ndoa zao, mimi nitakuwa wa kwanza kuvunja hiyo nira katika jina la Yesu. Nitakuwa wa kwanza kuvunja hiyo nira katika jina la Yesu. That is why nilikuita leo nikutengeneze. Nikutengeneze kwa sababu ninajua watu wengi hapa wametengenezwa kutoka nyumbani, kijijini, umetumwa Nairobi wakasema huyo atarudi hapa na sanduku bila kitu. Wanaume wengine wanatupiangwa pepo, roho. Unajua huko kwetu kuna roho inaitangwa roho ya mkwato. Yaani unaweza tupiwa pepo ya kuchase wanawake. Unakimbiza huyu, unaachana naye, unakimbiza huyu, unaacha. Na wengine wanawake pia wanatupiwa pepo ya kukimbiza huku, kukimbiza huku. Unajua jana nilikuwa naona na watch gavana mwingine akaulizwa, what was your nickname when you were growing up? Huyu gavana akasema alikuwa anaitwa Kanjogo. Kazi yake ilikuwa ni kukimbizana wanawake, tusichana wote kwa hiyo area. Hata kuna siku nimeona kwa mitandao kabisa akiwa amepelekwa kotini, hata bado akiwa gavana amepatia msichana mimba na wakazaa. Yaani ukiangalia hiyo roho ya Kanjogo. Kuna wanaume wako hivyo. Nao wanawake wanapewa roho ya kamwela. Unapata kila kanjogo kana kufuata tu. Mungu atusaidie. Praise the Lord. Si unaona vile kamwela kanakuaga? Kanakimbizwa, kakiona njogoo inakaribia, kanjogoo kanakuja. Kanamalizana. Kanjogoo kengine kanatoka na huko. Kanakuja. Sasa wewe Mungu atusaidie. Praise the Lord. Sema Bwana Yesu, ninakuamini. Yale mapepo ya kinyume yanayosumbua siku ya leo yaniachilie kwa jina la Yesu. Praise the Lord. So again, faith means standing on God's promises despite contrary circumstances. Standing on God's promises despite contrary circumstances. Kusimama katika ahadi za Mungu, kusimama juu ya ahadi za Mungu hata kama hali inakataa. Praise the Lord. Ndio naona Biblia inasema Sarah also believed. Hata Sarah, Ukisoma kitabu cha Waebrania, is it Hebrews chapter 11? Utaona maandiko yanasema kwamba Sarah also believed. Abraham aliamini, Sarah pia aliamini. Hebrews chapter 11, is it verses 11? Inasema through faith also Sarah herself received strength to conceive seed and was delivered of a child when she was past age, because she judged him faithful who had promised. Hebu tusomee Kiswahili.
Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba.
Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea nguvu
Wa kuwa na mimba
ya kuwa na mimba
alipokuwa amepita wakati wake,
alipokuwa amepita wakati wake,
kwa kuwa alimhesabu yeye aliahidi kuwa mwaminifu.
kwa kuwa aliamini yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Praise the Lord. So it is standing on God's promise despite contrary circumstance. Unaona mtu Sara alikuwa miaka imepita. Maandiko yanasema she was old and well stricken with age. Miaka ilikuwa imesonga. Sijui saa hizi ni wapi katika maisha yako kuna hakuna hope. Let me tell you something. Stand on the promises of God. Praise the Lord. I say stand on the promises of God despite the circumstances. Praise the Lord. Sema nitashinda. Sema nitashinda. Sema nitashinda. Ongeza tena nitashinda. Ongeza mpaka ingie kwa roho yako. Ongea mpaka ingie kwa mifupa. Kwa jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. So from Ezekiel chapter 16 tunaona number one, God sees you even when others reject you. Mungu anakuona hata wakati watu wengine hawakuoni na wamekukataa. Praise the Lord. Hata wakati watu wote wamekukataa, hata wakati hakuna mtu anaona matumaini, nasema ya kwamba no matter who has abandoned you, hakikisha Mungu ako upande wako. Sema amen. Maana Mungu akiwa upande wako hakuna jambo ngumu. Praise the Lord. For with God all things are possible. Praise the Lord. So God knows where you are and he knows where you are coming from, na kile kinakulanga watu wa hiyo boma. Na kwa maana anajua ni ugonjwa mgani unakulanga watu wenu. Anajua ya kwamba kuna magonjwa ya kukula hiyo mboma. Ushaangalia kuna mboma ambao unapatanga ni za maanjali tu. Yaani watu wanakufanga na maanjali. Unapata wengine ni kujinyonga. Wengine unapata ya kwamba ni watu wanangojeka tu ugonjwa fulani, kagonjwa kanakaa kama kandogo, lakini hako ndio kataingiza mtu kwa kaburi. Sema sio mimi. Sema siingii kaburini na ugonjwa ile inakulanga watu wetu. Katika jina la Yesu. Sema sitaingia kwa kaburi kwa ugonjwa ambao unakulanga watu wetu. Sema kile kilikula watu wetu akitanikula kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Unajua ilionanga mahali panaitwa Shimalavandu. Shimalavandu. Yaani Shimalavandu ni kumaanisha kikula watu. Kikula watu. Sasa kuna mboma ziko na Shimalavandu ya ugonjwa. Napata nyinyi mnakuliangwa na ugonjwa fulani. Nyinyi kuna kitu fulani. Na wengine ni umaskini. Umaskini yenye haitawaruhusu kupata pesa ya hospitali. Hata SHA ikiwa ya bure, kuna watu wanaendanga una login unapata inakukataa. Mpaka mkatafute pesa ndio ukufe. Sema sio mimi.
Wewe hujasikia SHA kuna watu ilipi? Kwa nini? Ni nini na mumelipa? Unaenda hospitali unaweka, unaambiwa nyewe majina ni yako, lakini we regret, we will not be able to cover this claim. Na kabisa huyo mtu mwisho yake anakufa. Umaskini ni shetani. Shetani yenye inasababisha watu kukufa kabla ya wakati wao. So I want you to believe like Sarah. Amini kama Sarah. Biblia inasema through faith also Sarah herself received strength to conceive seed and was delivered of a child when she was past age, because she judged him faithful who had promised. You must judge God faithful. Lazima uamini Mungu. Sema amen. So another lesson that we learn from Ezekiel chapter 16 is that God speaks life into hopeless situations. God simply declared, live. One word from God can destroy years of bondage. Neno moja kutoka kwa Mungu linaweza likaharibu miaka nyingi ya kifungo. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, Mungu akupatie upako wa kuharibu kila kifungo. Sema kila kifungo. Hujaongea vizuri. Sema kila kifungo cha kwetu kinachofunga watu wetu, mimi najua nimepakwa mafuta leo ya kuvunja hicho kifungo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema every inherited limitation working against my destiny, I command you, be destroyed by the power in the name of Jesus. Sema kila kizuizi ambacho kimezuia watu kinyume cha mpango wa Mungu, siku ya leo kiharibike kwa jina la Yesu Kristo. So God can destroy hopeless situation. Mungu ana uwezo wa kuharibu vifungo vile vinafunganga watu. Praise the Lord. Praise the Lord. Mungu akiongea ni final. Praise the Lord. Praise the Lord. God has a final say. Praise the Lord. Praise the Lord. Jehovah turns my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah has a final say. Jehovah has a final say. Jehovah has a final say. God has a final say. Kwa hiyo ugonjwa ambayo imekula wengine, kwa hiyo pepo ambayo imenyamazisha wengine na wakawa hawana sauti, Jehovah has a final say. Praise the Lord. Praise the Lord. Sema Jehovah has the final say. Sema Jehovah has the final say. In the name of Jesus. Sema he turns my life around. Sema he turns my life around. Jehovah has a final say. He has a final say. He can turn your life around. He can turn your family around. He can turn that business around. Hiyo biashara ambayo inaonekana ni kama haitazaa kitu, mimi nakuambia it can boom. Mungu anaweza akaifanya ikafanya nini? Ika flourish in the name of Jesus. Pokea nguvu ya kuendelea vyema. Nasema pokea nguvu ya kuendelea vyema. Imani yako haijafika mbinguni, sema amen. Sema amen. Mwambie mwenzako Jehovah will turn your life around in the name of Jesus. Sema Jehovah will turn your life around. Sema, oh Lord, turn my life around in the name of Jesus.
Yes. Hiyo mboma pale umetoka, Mungu anaweza kukufanya kiongozi. And let me tell you something. Kuna mtu umeketi hapa leo, but a time is coming you'll be a governor of somewhere. We. Na watu wakawa hawawezi kuona kabisa kama wanaweza kukua anything. Nasema kuna mtu umekaa hapa, a time is coming you'll be a governor of somewhere. You'll be a governor of somewhere. You'll be a leader. Mtu mwenye uko na jina. It is possible. For with God all things are possible. Sema amen. Sema amen. Ninaombea mtu hapa leo hii, utakuwa mtumba bila watu wenu wamekuwa mtumba. Hautakuwa mtu ambao utaisha kama watu wenu. Makaratasi umesoma, wewe umekuwa Nairobi hii, lakini ukafanya kazi ukarudi nyumbani kama kamzee fulani ya ngoo yako unakaonanga huko nyumbani. Hata unaona ugumu wa kuitatanisha nako. Hata ukienda kukutana nako unakasalimia zile za si lazima, lakini unakapita tu hivi ile ya hata kama wewe ni ango, mimi hapana nataka mambo yako, mimi usinikaribie sana. Unajua kuna watu wengine, I was talking to somebody na akawa ananiambia alipata jamaa wa kumuoa, lakini huyu jamaa akawa na haraka sana ya kutaka waende kule amezaliwa. Ai, aliniambia alijitoa tu kwa sababu aliangalia kule huko kwao, kule anataka kuenda kuonyesha mtu, akaona nikimuonyesha tu ni kuniacha ataniacha. Kuna watu aibu ile iko kwenu, hata hutaki watu wajue kwenu, lakini nakuombea katika jina la Yesu, Mungu atakuinua. Utakuwa taa katika hiyo mboma, utawamulikia njia katika jina la Yesu. Sema nitawamulikia njia. Sema nitawamulikia njia in the name of Jesus. Lakini itabidi uamini Mungu. Kuna vitu haviwezekani peke yako. Praise the Lord. Praise the Lord. Peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Eh? Peke yangu sitaweza,
Sitaweza uwepo wako Bwana
uwe nami. Tumeishia hapo. Sema uwepo wako Bwana uwe nami katika jina la Yesu. Sema peke yangu siwezi, Baba naomba uwepo wako uende nami kwa jina la Yesu. Sema amen. Yaani kuna mboma za mahaibu, unajaribu kufikiria, hata we mwenyewe unataka kwenda nyumbani, unapiga hesabu, unaona ni kama kupoteza kwenda kuona wazazi. Mimi nakwambia kutoka leo usijihurumie. God is making a way for you. God is making a way for you. God is anointing you for a change in the name of Jesus. Sema, Lord, turn my life around in the name of Jesus. Yesu alisema, bila mimi hamuwezi chochote. Without me you can do nothing. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Sema amen. Hebu tuimbe hiyo wimbo tena. Bwana wangu. 1, 2, 3, go.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza,
Ngu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana
Again. Mko Bwana uwe nami.
ombi langu Bwana
Mungu Bwana Sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe na uwepo wako Bwana uwe na. So kuna vitu, there are things, my brothers and sisters, kuna vitu ambao unahitaji upige magoti umwambie Mungu, Bwana, you are Lord, you have anointed me in such a time to deal with these demons once and for all, na maisha yangu yabadilike na mwangaza wangu uonekane. Sema amen. So number 3, God cleans before he restores. Mungu ana uwezo wa kukuosha, na kukuosha hapa inamaanisha roho yako. And then akisha kusamehe dhambi, akisha kukuosha, akisha kufanya nini? Kuokoa moyo wako, he begin to restore your life. Sema amen. Sema amen. That is why it is important to get born again. Praise the Lord. Praise the Lord. So Mungu anakurejeshea heshima yako, anarejesha purpose yako, anarejesha identity na destiny yako. Kuna watu siku ya leo, yale madhabahu ya kule baba amezaliwa na kule mama amezaliwa yamekunyang'anya dignity yako, yamekunyang'anya identity yako. But today God is restoring your life. Sema amen. Sema Lord, restore my identity and destiny in the name of Jesus. So kuna kurejeshewa heshima yako, identity yako. Una uwezo wa Mungu ana uwezo wa kurejesha. Na siku ya leo ninajua ya kwamba God is about to do something new in my life. Sema amen. Sema amen. Do something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord, do something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh God. Sema Lord, do something new in my life. Sema Lord, do something new in my life. In the name of Jesus. Sema macho yangu yako kwako. Fanya jambo jipya katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Sema Bwana, fanya jambo jipya katika maisha yangu kwa jina la Yesu. So tunaweza tukapokea hii imani kwa njia gani? Number one, kupitia neno la Mungu. We receive faith by hearing the word of God. Sasa hivi vile unaendelea kusikiza neno la Mungu, kuna imani inaumbika, imani ya ukombozi, imani ya uponyaji, imani ya kutajirika. Sema amen. Sema nitainuka. Sema nitainuka. Sema nitainuka, kwa maana Mungu yuko. So kitabu cha Romans chapter 10 verse 17, Biblia inasema chanzo cha imani ni kusikia neno la Mungu na kusikia neno la Kristo. Kizungu inasema faith cometh by hearing and hearing by the word of God.
You hear the word of God repeatedly. You see, siku za leo watu wanasikia vitu nyingi, a lot of nonsense in the social media, a lot of nonsense, rumors. Faith yako haiwezi kujengeka bila neno la Mungu. Kama vile tunajua ya kwamba ukitaka damu utahitaji vitu kama iron zenye zitakupatia damu. If you want faith or your faith to grow, you must study the word of God. Lazima usome neno la Mungu. Na ni nini iko ndani ya neno la Mungu? Number one, maneno ambayo Kristo Yesu alisema kwetu zote. Number two, miujiza yenye alifanya. Number three, matendo yale tunayapata yaliyotendwa na mitume. Matendo yale mitume walitenda, wakaponya wagonjwa kwa kivuli chao, kwa kuwatia mafuta, kwa kuwapatia vitambaa. Bwana Yesu asifiwe. So baada ya kuwa umesoma neno la Mungu, unaipersonalize, unaifanya ni wewe kulingana na ile hali huko. Kuna kiwete mmoja kwenye kitabu cha Acts of Apostles chapter 4. Maandiko yanasema alikuwa anawekwa katika the beautiful gate. Na wakati Peter na Yohana wanaelekea maombi ya saa 9, wakapata akiwa hapo anaombaomba. Wakamwambia, fedha na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho kwa jina la Yesu Kristo, inuka na utembee. Kiwete akasita sita. Petero na Yohana wakamkamata, wakamwambia twende. Na jamaa, maandiko nasema he leaped and he staggered and then he walked. Na wakaingia katika hekalu. Sema amen. Akachechemea, akachechemea. Wakamwambia tuthi, twende. Bwana asifiwe sana. Na wakasonga, wakisonga mpaka wakaingia kanisani. Hiyo ni kumaanisha wale wako na udhaifu wa miguu wanajua ya kwamba our God is able to heal us. Sema amen. Kuna mwanamke alikuwa anamwaga damu kwa miaka 12. Akaenda hospitali zote. Wacha nikwambie, wachawi hawajaanza leo. Wachawi ni wa zamani. Hata wakati wa Yesu warogi walikuwa. Sema amen. Biblia inasema mwanamke huyu alikuwa anatokwa na damu kwa miaka ngapi? 12. Akaenda kwa matibabu, lakini maandiko inasema akatumia pesa yake yote na hali yake haikuimprove hata nukta. Maandiko yanasema aliposikia habari za Yesu akaenda kwa mkutano. Watu walikuwa wamemzunguka Yesu, akajiambia moyoni mwake, nikinguza pindo la nguo ya Yesu nitapona. Sema amen. Maandiko yanasema akapenya, akapenya, akanguza nguo ya Yesu. Maandiko yanasema damu ikasimama mara hiyo hiyo. Kwa hivyo wale ambao wanamwagika damu, damu inatoka kila wakati, damu inatoka kila wakati. I'm telling you, our God is still healing. Hebrews 13 verses 8. Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Mwambie mwenzako, Jesus is the same. Ai. Umejiambia Jesus is. Angalia mwenzako mwambie Jesus is what? Is the same yesterday, today and forever. Yes. Leo nitakapokuwa nikikuanoint na kukupatia mwili na damu ya Yesu Kristo, mimi nakuombea katika jina la Yesu, may you receive your healing. I say may you receive your healing. May you receive your healing. Mwanamke yule akapokea nini? Uponyaji. Damu ikasimama. Na kutoka siku hiyo damu ikasimama. Sema amen.
Jamaa alikuwa wazimu. Kwenye kitabu cha Mark chapter 5, maandiko yanasema alikuwa ndani yake kuna mapepo yanaitwa legion. Kikosi, mapepo yake yaliyokuwa ndani yake yalikuwa kikosi. Na Yesu akapita pande ile. Akapata jamaa. Jamaa huyu alikuwa ana mapepo ya kupanda milimani na kushuka na kukaa kwa makaburi na kujikatakata kumwaga damu. Maandiko yanasema mapepo yale yalipomuona Yesu yakasema, tunajua wewe umekuja kutuharibu kabla ya wakati wetu. Yesu akawaambia, come out of this man. The Bible says mapepo yakaondoka yakaenda, na baada ya mapepo kuondoka, Biblia inasema jamaa huyu akatoka akahubiri Decapolis. Decapolis. Hiyo ni neno moja, ile inaitwa the compound word. Hiyo iko na maneno mawili. Deca means 10, polis means cities. So this guy akaingia akahubiri miji 10 vile Mungu amemtendea. Sema amen. Ukiponywa na Yesu usinyamaze. Hey. Ukiponywa na Yesu usifanye nini? Usinyamaze. Sema amen. So maandiko yanasema kwamba akaondoka akahubiri Decapolis, 10 cities on how God has done. Na wale waliomuona yule aliyekuwa wazimu, aliyekuwa amefungwa na nyororo na akakata, aliyekuwa anajikatakata amepona na ako sawa, wakashangaa. Mimi nakwambia Mungu atakupatia muujiza utakaoshangaza watu wengi. Amen yako nilikuulizanga ni unasema amen ama unasema amen? Ninakwambia katika jina la Yesu, Yesu atakupatia a miracle, a miracle, a miracle, a miracle, a miracle, something unusual, something unusual, something unusual. Sema amen. Something unusual. A miracle is unusual happening. Ni kitu ambacho si cha kawaida. Na kuna mtu Mungu atakupatia mboma ambao si ya kawaida. Hey. Mungu atakupatia watoto ambao si wa kawaida. Mungu atakupatia, hey, mimi nakwambia Mungu atakupatia something that is not si common, si kitu ya kawaida. Sema amen. Something uncommon. Because kuna anointing inakuja juu yako leo. Sema amen. Sema I break every ancestral chain holding my life, holding my blessing in the name of Jesus. Praise the Lord. Do something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord, something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord, do something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord, do something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord. Let me tell you, na mimi nasikia sauti hii inaniambia kuna mtu umekanyangiwa kama matambara because watu hawaoni value yako. But as from today, God is doing something new in your life. Something new in your life. Something new in your family. Something new in your business. Something new in that place of your work. Mahali ambapo watu wamekuona useless, God is making you useful. I say God is making you useful.
Because he is doing something new. Something new. Ninaona upepo unaondoa uchafu. Ninaona malaika wa Bwana wanaondoa uchafu. Kuna laana zinaondoka. Kuna magonjwa yanaenda. Kuna watu ambao haujui hata watu kupendwa wanapendangwa kwa njia gani. But I wanna tell you, God is doing a new thing in your life in the name of Jesus. Yes, kuna mtu kabisa nasikia neno hili ya kwamba God is doing a new thing in your life. Just believe. Amini kile nimesema. Amini neno la Mungu. Sema amen. Amini neno la Mungu. Sema amen. Namalizia na neno hili. Hebrews chapter 4 verses 2. Hiyo tu nataka kumalizia nayo. Hebrews chapter 4 verses 2. Waibrania mlango wa 4 na mstari wa 2. Roho ya doubt isikuingie hata kidogo. Kataa kundoubt neno la Mungu. Kataa kundoubt neno la mtumishi wa Mungu. Hebrews chapter 4 verses 2. For unto us was the gospel preached, as well as unto them. But the word preached did not profit them, not being mixed with the faith in them that heard it.
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa wao,
Halikuwafaa, halikuwafaidisha wao,
kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao walioisikia.
kwa maana halikuchanganyika na imani kwao wale walioisikia. I've spoken a lot of powerful words. Kuna maneno mazito nimetamka katika anga yako. I want you to pick one. Nataka tu upiki moja na useme, I will run with that word from the mouth of God's servant. Sema amen. Biblia inasema ni kweli neno lile tulisikia ni hilo hilo lenye walihubiriwa, lakini halikufaidi hao watu kwa sababu halikuchanganywa na imani. Changanya neno la Mungu na imani. Imani ni kushika neno la Mungu, ni kuamini ni mimi Mungu alikuwa anaongelesha. Sema amen. Sema amen. Nasema uamini ya kwamba ni mimi Mungu alikuwa anafanya nini? God was speaking to me, not as me. Sema amen. Mwanamke alisema kama nitanguza upindo wa nguo yake nitapona. Wengine walikuwa tu hapo wanasema huyu jamaa si ni huyu jamaa wa Yosefu na Maria, si tu tunawajua hawa, tumewazoea. Lakini huyu mwanamke akasema kwa moyo wangu, huyu nimetaabika siku nyingi, huyu simuachi, leo nanguza, nikinguza nitapona. Yesu hakuhubiri kunguza, yeye alisema kwa moyo wake. Sema amen. Nataka leo uamini ya kwamba leo nitaondoka hapa nikiwa nimebadilishwa. Sema amen. Sema amen. Hebu simama kwa miguu yako. Kalaba shada balababa. In the name of the Lord. Na ujinenee neno la Mungu. Kutoka leo, I want you to believe God. I want you to believe God. I want you to open your mouth na utangaze katika jina la Yesu. My life must be different. My life must be different. Maisha yangu yatakuwa tofauti katika jina la Yesu. Open your mouth and pray. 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 In the name of Jesus. Open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Rikatarabababa. Samalabakashadalabalaba. In the name of Jesus. Nataka tu uombe, mwambie Bwana, ninakuamini. I choose to believe the word of thy servant. In the name of Jesus, do something new. Do something new. Do something new. Do something new. I want you to believe. Nataka uamini katika jina la Yesu.
Na kuna mtu uko hapa, kile ambacho haungeweza kufanya, jaribu kufanya. Believe God in the name of the Lord. God is in this place. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Anaenda kutenda jambo. Anaenda kutenda jambo. Utaenda kuondoka katika hiyo utumwa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. In the name of the Lord, let every chain of bondage break now by the power in the name of Jesus. Amini Mungu, every chain of bondage shall be broken by the power of the Almighty God. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu, believe the Lord. Amini Yesu, amini Yesu, amini Yesu. In the name of the Lord, command every inherited bondage and limitation working against your life and destiny to be destroyed by the power of Christ. In the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord, in the name of the Lord, command every yoke of sickness, oppression, delay and captivity be broken right now. Command it, command it. Iamuru, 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 iamuru. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Sema, every yoke of sickness, oppression, delay and captivity be broken now in the name of Jesus. Every yoke of sickness, oppression, delay and captivity be broken in the name of Jesus. Father, restore everything the enemy has stolen from my life, from my family, in the name of the Lord. Sema, oh Lord, anoint me, anoint me for a change in my family, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Sema, let my testimony glorify Jesus Christ. Lord, establish me in lasting freedom so that I never return to bondage. In the name of Jesus. Sema, Bwana Yesu, nipe ushindi wa kudumu, nisirudi tena katika kifungo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, ewe Bwana, ninaomba urejesho wa maisha yangu, ninaomba urejesho wa maisha yangu. Kila kifungo kilichonikalia, fire, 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 fire. Hebu ongea na kifungo, kifungo. Wewe angalia kwenu, ni nini inasumbuanga watu wenu, katika jina la Yesu, and begin to command that demonic chain to be broken. Command that chain to be broken in the name of Jesus, in the name of Jesus. Rikatalabababa, rikolobozolabila, rikanorabazada, ragandarabababa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the name of the Lord, let every bondage be destroyed now. Let every bondage be broken right now. Let that bondage be broken right now. Ikalalababa, ikalalababa, ikalabababa, ikandolobozadabara. Kwa jina la Yesu. Somebody open your mouth. Wewe lilia jina la Bwana, liitie jina la Bwana. In the name of the Lord, in the name of the Lord, command every force of darkness working against your life, working against your life, to be destroyed, to be overthrown,